Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
So hi guys, my name is Tiffah. I love Papa every day. Yeah. He does lots of work in his phone, his computer every time, yeah. Every time he loves me, he calls me every day. Yeah.
But what does your papa do?
Everything.
Like, what's his job? What's his job? We see him on TV, but what does he do? Really? Don't roll the eyes, and I know you're about to lie. What does Papa do?
I don't know.
He's a musician.
Musician.
Artist.
And he's Diamond Platnumz.
Yo, welcome back kupitia hapa Dan D TV na ziko story nyingi sana ama vipo vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Zari the Boss Lady kwenye headlines tena, Tiffah pamoja na Diamond Platnumz ambao wameingia kwenye headlines, na hii ni mara baada ya video ambayo inasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram inamwonyesha Tiffah akielezewa ama akiambiwa kuhusiana na baba yake ni kipi ambacho anakifanya. Yani ilikuwa ni kama mazungumzo hivyo ambayo Tiffah alikuwa anayafanya yeye pamoja na mama yake mzazi, namzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini pia zilizopo town ni kwamba Zari the Boss Lady huenda mambo yakarudi kama zamani kati yake yeye pamoja na Simba. Hapa na mzungumzia Diamond Platnumz. Nitakufahamisha ilivyo na kipi ambacho kimeweza kuweza kutokea na kufanya watu kwanza kuzungumzia tena kwamba huenda mambo yakarudi kama zamani. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm back. How you doing? Karibu sana kupitia hapa Dan D TV, Home of Entertainment. Taarifa zote na information zote zinazohusisha mambo ya burudani basi unaweza kuzipata hapa na huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na heshima kwa yeyote ambaye amefanya hivyo, na tumeendelea kuwa pamoja kila siku na kila wakati. Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah wametrend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na ni mara baada ya video ambayo inamwonyesha Tiffah akizungumza kwenye hiyo video aliyojirecord ama kwenye video ambayo amerekodiwa Tiffah ambaye anaonekana kwamba amesema ama anachokisema ni kwamba anazungumza siku hizi na baba yake kila siku na kila wakati, amekuwa akizungumza naye na mara nyingi amekuwa akimuona ni mtu ambaye anatumia computers na nini hivyo. Kwa hiyo amekuwa akiona vitu kama hivyo kwa baba yake, lakini sasa baada ya Tiffah wakati akizungumza hivyo mama yake ambaye ni Zari akamuuliza kwenye hiyo video, akamwambia kwamba unafahamu kitu ambacho baba yako anakifanya? Tiffah akamjibu mama yake akamwambia kwamba hapana, sifahamu ambacho anakifanya. Mimi ninachokijua ni kwamba baba yangu anafanya kila kitu. Ndivyo ambavyo Tiffah anajua hivyo kwamba baba yake ni mtu ambaye anafanya kila kitu, hajui kitu kingine chochote ambacho baba yake anakifanya. Ndo Zari akamwambia kwamba baba yako ni musician, yani baba yako ni msanii, ndo kitu ambacho anakifanya, tofauti na kile ambacho Tiffah alikuwa yeye anakifikiria. Kwa hiyo kwenye mantiki ya hii video inaonyesha kwanza tayari Tiffah ameshaanza kuwa na ufahamu ambao unaelekea kuwa mkubwa zaidi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, kwa sababu ni kama alitamani kutaka kujua licha ya kwamba yeye hafahamu chochote kuhusiana na baba yake ambacho anakifanya, na hii inawezekana ni kwa sababu labda ya mahusiano ambayo yalikuwepo kipindi cha hapo katikati, kwa maana alikuwa mbali na baba yake kwa Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hajivijui kabisa kwa sababu ya umri ambavyo anazidi kwenda. Kwa hiyo amekuwa na mama yake, lakini hajui baba yake ni mtu ambaye anajihusisha na vitu gani. Ila angekuwa karibu na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki na umri ambavyo unaonekana tayari ameshaanza kusogea, umri unaenda, maanake ni kwamba angekuwa tayari ni mtu ambaye anafahamu kuhusiana na kitu ambacho anakifanya baba yake. Kama ungemuuliza Kaila wa Shetta, basi nafikiri anaweza kukujibu vizuri zaidi na kuhusiana na baba yake ni kitu gani ambacho anakifanya. Na kwa Kaila ni rahisi kwa sababu muda wote ama muda mwingi amekuwa yuko na baba yake, kwa hiyo anaona vile ambavyo baba yake anavifanya, baba yake anaimba na nini. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa Kaila kukwambia kitu gani ambacho baba yake anakifanya, lakini ni ngumu sana kwa Tiffah wa Diamond Platnumz kuweza kujua ni kipi ambacho baba yake anakifanya, kwa sababu hayuko na baba yake muda mwingi, yuko na mama yake. Kwa hiyo imekuwa hivyo na imekuwa trending na imefanya watu kuweza kuzungumzia na nini, na inaonekana sasa hivi kwamba ukaribu umekuwepo kati ya Tiffah kwa maana ya watoto wake Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Unafahamu kuna kipindi cha nyuma hakukuwa na mawasiliano ambayo yalikuwa yakifanyika, na Diamond kwenye moja ya interview aliwahi kuzungumza na kuweka wazi kwamba amekuwa blocked kila sehemu, mpaka kwenye akaunti za watoto wake ameblokiwa na nini, na mama yake pia, mama yao alikuwa hataki hata kuona kwamba Diamond Platnumz anazungumza na watoto wake. Kwa hiyo alikuwa ametembezewa block kila sehemu, ila sasa hivi inaonekana kwamba amekuwa unblocked kama mwanangu Dingi ambavyo aliweza kuwa unblocked baada ya vitu fulani hivi ambavyo viliweza kutokea hapo katikati na nini, lakini sasa hivi mambo ni shwari, na ndio maana tunamuona Tiffah akiendelea kutrendi ama Tiffah akiendelea kuweza kuzungumziwa na kumake sense kupitia kwenye mitandao ya kijamii na vile ambavyo vinafanyika sasa hivi kwa ukubwa zaidi. Na pia inazungumzwa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwa sasa hivi kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudi kama zamani, ama huenda kuna mpango ukafanyika wa wao kuweza kurudi kuwa kama zamani. Hiyo imethibitishwa pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Uncle Shamte, niseme hivyo, ambaye ni mume halali wa Mama Dangote Bi Sandra. Kwa hiyo kwa Tiffah huyu ni babu, na ni mara baada ya yeye kuweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Tiffah, ama alimposti Tiffah. Wacha nikuonyeshe, wacha nikusomee kile ambacho Uncle Shamte aliweza kuweza kukiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuweka picha ya Tiffah kwenye ukurasa huo. Aliweka picha ya Tiffah, halafu Zari the Boss Lady alipita hapo akacomment akaandika the one and only, alafu Uncle Shamte akashuka chini yake akareply akamjibu akamwambia, akamention kwamba kwanza Zari the Boss Lady, Mama T, mke huyu namfuata mwenyewe. Ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo kwa tafasiri inaonyesha kwamba Uncle Shamte kwanza inawezekana kwamba anamfuata Tiffah, lakini pia tafasiri nyingine kwamba anamfuata Zari the Boss Lady. Hizo ndizo ambazo tafasiri mbili ambazo sio rasmi sana, lakini moja ni rasmi kabisa kwa sababu yeye mwenyewe ameiandika hapa kwamba Mama T, mke huyu namfuata mwenyewe. Na unafahamu vile ambavyo inakuanga babu mara nyingi kukiwa na mtoto wa kike basi huwa anataniwa na nini kwamba mke wangu na nini. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ni maana ya kwanza ambayo ni rasmi kabisa. Alafu kuna maana nyingine ambayo nimekueleza hapo kwamba inawezekana pia akamfuata Zari the Boss Lady na mambo ya karudi kama zamani, tukaendelea kuweza kuona maisha yakiendelea kama kawaida. Kwa hiyo imekuwa ni familia ambayo furaha imerejea kama zamani, ama mambo yameanza kuwa kama zamani, kwa sababu yani hata Wasafi FM pia wameonyeshwa kwamba wamefurahishwa na kile ambacho amekifanya Tiffah, na wameiposti hiyo clip ama hiyo video. Unaweza kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi FM, alafu utakutana na hiyo clip ambayo yuko Tiffah akizungumza ama akiongea baadhi ya vitu, na anaendelea kusisitiza kwamba anampenda baba yake na anapenda sana kwa sababu siku hizi amekuwa akimpigia kila siku ama wamekuwa akizungumza kila siku. Lakini pia kuhusiana na jibu la swali ambalo aliulizwa kuhusiana na kazi ya baba yake ni kipi ambacho anakifanya, yeye hafahamu kabisa, lakini mama yake ameweza kuweza kumfahamisha kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye ndiye baba yake anafanya kitu gani ama ni mtu ambaye anajihusisha na vitu gani. Kwa hiyo unaweza kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi FM kama hujabahatika kuweza kukutana hiyo clip ya Tiffah akizungumza. Alafu nitakukaribisha pia uweze kuiandika maoni yako kupitia hapa, na mimi nitapitia kwa ukaribu zaidi kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika. Sasa je, ni kweli kwamba huenda Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz mambo yakarudi kama zamani au vipi? Mtazamo wako ni upi? Hebu andika maoni yako hapa tuweze kupiga story mbili tatu na nini, tuweze kuona ni vile siku itakavyoenda ama siku itaendaje. Na kukumbusha pia, wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo bado zitaendelea kuweza kutoka ama nitaendelea kuweza kuzichapisha kwa ukaribu zaidi, kwa sababu bado kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Lakini pia unakumbuka kile ambacho kiliwahi kuweza kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kurushiana maneno ya hapa na pale na nini. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea, na sasa hivi inaonekana mambo yamebadilika, na Zari the Boss Lady amekuwa akiwa mentioned sana kwamba ni mtu ambaye alikuwa sahihi sana kuendelea kuwepo na Diamond Platnumz, kwa sababu pia alikuwa akitajwa ni mtu ambaye amemfikisha Diamond Platnumz levels ambazo yupo kwa hivi sasa na mafanikio makubwa ambayo ameendelea kuweza kuyapata. Watu wengine wanasema kwamba amemfundisha maisha, akili ya maisha na nini, kwa hiyo imekuwa hivyo. Kwa tutarajie ama kuna chochote pengine kinaweza kikatokea, basi tusubirie kuweza kuona kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna kingine unaweza kunifollow na kunimention kwenye Twitter mimi pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi na itakuwa ni mpango mzima. See you next time.